TAG vichekesho. Lakini pia nipende kuwakumbusha tunazindua blog yetu ya Ebenezer Inspiration.
Mambo ya barakoa.
Huyu Masai anaweza kupiga rungu.
Kama vita nasumbua sumbua, toka kule. Habari ya huko? Kwa kweli hii hali inasumbua sumbua. Anaambia tuombe lakini nashukuru Mungu sasa leo nimekuwa kwanza kuvaa viatu. Maana hii kuchunga chunga hii. Habari ya huku nzuri. Rafiki, nawa mikono kwanza. Ukanawa mikono kwanza, unajua kama hii kuna korona. Anawe kwanza.
Niambie.
Rafiki, hao wamefanya makosa.
Fresh tayari
Takiwa mnawe dakika 20.
Unazingua sasa.
Dakika 20 zinatosha sana kunawa. Unaweza kanipandishia mori rafiki. Namaliza moja.
Fresh, fresh mwanangu.
Rafiki, unaweza ukaja kuongea kidogo.
Niambie. Inakuwaje? Sana.
Habari ya wewe?
Fresh.
Rafiki, nimekumiss sana.
Fresh mwanangu, inakuwaje?
Mzuri.
Ngorongoro wanasemaje?
Kule kwa kawaida kwa jambo.
Na unakuja town.
Wewe uko vizuri siku hizi sundara hata nimefika na viatu.
Vipi bwana? Hujaleta hata mbuzi?
Bana, na wewe rafiki, unaona mimi afadhali hapa mtororo lakini sio mbuzi.
Wewe sasa hivi unakuja kulinda geti ya nani? Maana nyie kazi zenu ulinzi.
Mbuzi hatakiwi kufa, mbuzi hatakiwi kufa, ng'ombe hatakiwi kufa. Afadhali afe muru.
Hivi nani anakuambia kuhusiana na corona? Wewe umejuaje huko Ngorongoro?
Rafiki, subiri kwanza.
Wewe umejuaje huko Ngorongoro hamna hata hamna redio?
Sikiliza, unajua niko na redio. Niko na redio yangu hapa. Nikabonyeze. Nabonyezaka. Waje uone. Nabonyeza iko six hapa. Rafiki, hii redio inagoma goma, ina scratch.
Unazingua mwanangu. Haya mambo mjini si hatuwatakaji kwa sababu hizi.
Hoja itawaka tu yenyewe.
Maombi lakini.
Sasa sikiliza rafiki.
Aha.
Nimepita sehemu. Nikasikia maneno watu wanaomba, haombei korona, haombei yaje magonjwa, haombei korona.
Nani? Aombe nini? Tamka vizuri mwanangu.
Rafiki, usinipandishie mori.
Poa, nasikiza.
Haya, sikiliza.
Hawa dakika sifuri wanabadilika na
Haya, sikiliza sasa. Haombei korona, wenyewe jinsi walivyo wanafanya makosa, wanashindwa kumwambia Mungu hiyo korona ilishe. Lakini
kwanza nataka kujua hiyo habari ya kwenye redio vipi?
haya, sikiliza kwanza nikwambie, walikuwa wanaomba hivi, huyo moro. Nimefika hivi kwenye kanisa moja kule Sadalama. Nimefika Sadalama.
Wapi? Ushaanza kunizingua sasa.
Sikia Sadalama, nimefika pale Sadalama.
Sema Dar es Salaam bwana.
Sasa nisikilize Sadalama. Sasa sikiliza rafiki. Pale nimefika Sadalama, wakaanza kuomba hivi, nikamvira hiyo mtoto hivi kanisani kule nyuma, nilikuwa nimekaa kule nyuma na zuia zuia wasiingie ingie ovyo. Sasa nikasikia mara inaomba hivi. Mungu yule aliyeko kule juu mbinguni, sikiliza mimi, naomba mume, naomba mume mrefu mrefu. Ikasema hapana, hii mrefu mimi mfupi itakuwa inaniona mdogo yake.
Wewe Masai tangu lini mmekuwa wambea namna hiyo?
Sikiliza nikwambie ukweli. Akamaliza kusema ile mrefu ikaacha. Ikasema hapana, mrefu itakuwa kama kaka yangu, afadhali ikiwa mfupi. Ikasema hapana, itakuwa kama dogo yangu. Mbaya zaidi ikasema naomba Mungu inipe mume nyeusi.
Wewe Masai naona unajifagilia sasa.
Sikiliza kwanza nimalizie, namalizia hapo rafiki.
Aha.
Akasema mume nyeusi. Ile kusema mume nyeusi.
Ukadhani ni wewe.
Nikasema hivi, nikiomba nyeusi, kuna rangi yangu mmoja hapo nyeusi. Ikasema nyeusi hapana, usiku nitakuwa naogopa.
Wewe Masai vipi? Mbona sikuelewi?
Sikiliza kwanza, ikashindwa kumwambia Mungu imupe ile inayotaka. Mungu si inasema ile imupe. Haya, ikasema Mungu, nivalie hiyo mume nyeupe nyeupe yenye hela. Yenye hela lakini itanitesesela.
Hiyo ilikuwa ni Dar es Salaam eh?
Ilikuwa Sadalama.
Sasa hujasikia maombi ya Wasukuma kule.
Hai.
Achana na huyo. Huyo alikuwa anaomba kuhusiana na mwanaume si nini? Msukuma sasa. Unasikia maombi yao? Ha. Ewe Bwana ulioketi mahali palipoinuka.
Bwana.
Mchungaji, unaona hii nimetoa ya wawili, nimemaliza. Kwa kweli mapenzi hii ya kununuliwa, unamnunulia hadi sadaka, ewe unampenda. Mwambie Mungu akuvalie ile nataka, sio wewe utakuwa inataka wewe. Nasikia? Naongea na wewe. Unasikia rafiki? Usimwambie Mungu, ha, nataka nyeupe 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 nyeupe, wala jua inaokotwa hii. Anunue hiyo, lazima ndapandisha.